Langu Severine Faustine, mkazi wa Bagamoyo, kabila ni Makonde na umri wa miaka 55. Nilifungwa gerezani mwaka 90 kwa kosa la kumpola rafiki yangu saa. Rafiki yangu nilimuuza, nilipeleka mahakamani, matokeo yake mahakamani pale nikahukumiwa kifungo cha miaka 40. Nimetumikia miaka 40 yote mpaka tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu nimeachiwa kwa kumaliza kifungo.
Gerezani umesema umekutana kina Babu Seya. Nini ambacho nakikumbuka kwa Babu Seya na mwanaye?
Nakumbuka Babu Seya kwa kuwa yule mzee kwanza ni nyapala mkuu mle ndani, ni kiongozi wa wafungwa wote. Pili, kuwa atohusia sana kwa watu hasa wenye umri mdogo, waache na mambo yasiyo na mpangilio kwenye maisha yao. Pili, yule mzee wakati nakuja huku siku naachiwa, alinipa mkono yeye na mwanawe. Yeye mwanawe Papi akasema ukitoka hapa nenda kwa mkurugenzi wa magazeti pendwa Eric Shigongo atakusaidia.
Okay. Labda pengine kipi ambacho wewe unacho huwa kuna ukiwa gerezani kuna program nafikiri ambayo wanakuandaa watu wa magereza kwa maana ya kwamba ukitoka nje uraiani uweze kujikimu ama uweze kufanya kazi kwa kujitegemea. Hii kwako ikoje?
Magereza hamwandai mtu hata siku moja. Magereza kazi yao wao kupokea na kuachia. Maana wewe unaingia pale kama mwanadamu na unatoka kama vile kuku umemtoa katika zizi na kumtupa uraiani huko mzigana huko kula atajua mwenyewe. Ndivyo kazi ya magereza ndio hiyo. Wao waweze kukupa mwongozo ukitoka hapo kwenda kule nje kule, una mtaji huu hapa ukafanya hivi, wao hawana. Wao kazi yao ni kupokea na kukuachia kama kuku uende ukahangaike uraiani huko.
Umetoka gerezani. Maisha umeyakutaje uraiani?
Maisha ni magumu. Maisha ni magumu. Kwanza nimekuta family imesambaratika. Mama amekufa, baba amekufa, babu amekufa, bibi amekufa. Yaani yuko pale imekuwa separate. Pili vile vile msikana utakuta hata mashamba ambayo msikana yaliyoachwa na mama watu wameuza kwa nguvu zao wenyewe, pale pana majumba hakuna kitu.
Unaishije sasa hivi, umefikia wapi na unaendeleaje na maisha yako ya kawaida?
Sasa hivi nimefikia kwa dadangu mdogo wangu wa mwisho. Yaani dadangu mdogo wa mwisho kuzaliwa. Watu wamezaliwa watu 11. Sasa huyo ni wa 11 wa mwisho.
Hali ilikuwaje alipokuona kwamba umefika kwake?
Alifurahi sana. Alifurahi sana na mpaka sasa hivi nalala kwake. Chumba kile ambacho alichopanga yeye msikana amehama, anakulala kwa siku jui na anakulala sababu nini? Kaolewa na mwanamume msikana pale pale kaniachia mimi nalala pale.
Lakini sasa maisha yako unategemea nini? Utaishije sasa?
Ni maisha yangu hapa nilipo namtegemea mkurugenzi wa magazeti pendwa Eric Shigongo anisaidie. Na vile vile hata kama kuna mwananchi yote inamgusa swala hili, naomba nipe msaada. Sababu sina nyumba, sina mke, sina mtoto.
Vipi kuna watu wanasema unapokuwa uko gerezani kutokana na muda mrefu hujakutana na swala la mapenzi, ukitoka unakuwa una hali ile ya kupindukia. Hii ikoje kwako? Unahisi unatamani kukutana na mwanamke ambaye anaweza kuwa mke wako?
Natamani kuoa, sio kukutana. Natamani nioe mwanamke nikae naye ili niwe kama jamii nyingine. Ila uwezo sina. Sababu huwezi kumchukua mwanamke nyumba huna, huna hela, atakula nini mwanamke?
Labda pengine kipi hasa ambacho unachohitaji msaada wewe kwa Watanzania na watu wengine ambao watakuona?
Nahitaji msaada kwa Watanzania wenzangu wanisaidie kipesa, vile vile kimali, mimi niwe kama watu wengine.
Labda kwa watu ambao wanahitaji kuona wanaweza wakakutafutaje kwa namba ipi labda pengine?
Watu wanataka kuniona watumie namba ya kwenye ofisi ya mkurugenzi wa magazeti pendwa Eric Shigongo, namba 0715288627.
Msaada mkubwa hasa kabisa wewe unafikiria wa kwanza sasa hivi ni msaada upi unaohitaji?
Sasa hivi nahitaji mzigana pate pesa, pate bati, pate fuko sementi, pili mzigana nipate hata mashamba ya kulima.
Rai yako vipi ikoje kwa serikali kuhusiana na wafungwa ambao umewaacha kule na mchakato mzima wa kutoka na kufungwa?
Naomba serikali iangalie sana kwa macho mawili magerezani. Kuna watu wako magerezani mle hawajui rufaa zao ziko vipi. Copy judgment kupatikana kwake ni tabu. Mahakama nyingi kama za hapa Dar es Salaam watu sasa hivi wana miaka 10, 15, copy judgment hawajapata. Lakini siku ya kwanza mfungwa anafungwa jela kule, wanampokea na hati ya kifungo wanatoa kwa kule mfungwa. Lakini yule mfungwa anataka kudai haki yake ya rufaa, ananyimwa haki yake ya rufaa mpaka sasa hivi yuko jela miaka 10, copy judgment hajapata. Kwa hivyo tunaomba serikali mara kwa mara ipeleke mawakili kule gerezani kule, waangalie kila faili la mfungwa, waone makosa yaliyofanyika na mahakimu wetu hapa nchini, wanaburuza wananchi mpaka sasa hivi watu wanaozea jela. Watu wako tangu mwaka 72 enzi ya baba wa taifa mpaka leo watu wako jela. Mtu akafungwa maisha kwa wizi wa kuku tu. Mtu akafungwa maisha kwa kubaka. Na kubaka wenyewe ukiangalia huyu mwanamke ambaye aliombaka ni mkewe anakaa naye.
Unadhani adhabu kwa makosa ambayo yanafanyika kuna sababu ya kuongeza magereza? Kuna sababu ya kuongeza magereza?
Kuongeza magereza sio solution au sio uamuzi. Uamuzi mzuri kuangalia yule mfungwa. Unamfunga gerezani miaka 30 au miaka 40 au maisha. Yule mfungwa anakaa gerezani, alafu yule mfungwa unamwachia. Ukimwachia yule mfungwa akija kunje kama mimi sasa, msikana, sina nyumba, sina shamba ya kulima, sina hela, wala kwenda mimi sina. Wale ndugu ambaye msikana niliwaacha, nimekuta wengi wamekufa. Sasa kwa jamii wanakuona mtu wa ajabu, wanakunyanyapaa. Kwa hivyo msikana, wewe unaangalia kuna huku sehemu ya kula unaona bora uibe rudi wape gerezani. Rais anasema kila siku anachia msamaha, kila anashangaa baada ya miezi miwili wafungwa wamejaa gerezani. Kumbe kisa na mkasa msikana, mfungwa ulivyomwachia basi muwezeshe hiyo sheria ambayo endelevu, muwezeshe hata kama msingi akaenda kula nje kule msikana afanye biashara. Hakuna mfungwa anapenda kuiba, au hakuna mwanadamu anapenda kuiba. Mtu anaiba kwa matatizo ambayo yanamkuta, njaa. Anakaa jela miaka 40, anakwenda kula nje kule, ndugu wote wamekufa, makaburi yamejaa pale nyumbani pale, shamba hana, sehemu ya kula hana. Na bora mzee anakumbuka mali alikotoka. Anaiba, anaenda kule kule gerezani. Kwa hivyo swala ambaye jela msongamano aliweza kuisha kwa msongamano, waangalie jinsi wafungwa wakitoka wanafanya nini. Lakini kujenga magereza mengi hiyo haiwezi kupunguza uhalifu. Sababu kila siku watu wanaiba, kila siku watu wanauawa, hizo watu wanachoma moto, lakini wizi uko pale pale.
Kipi unachokikumbuka hasa ndani ya gereza?
Kitu cha kukumbuka ndani ya gereza msikana, jela sehemu ya hatari. Jela sehemu yote msikana, maisha yako wewe yanaweza yakaondoka. Wafungwa wengi mimi nilifungwa nao mwaka 90 mpaka sasa wengine wamekufa. Kwa hivyo jela sio sehemu ya mchezo. Ndio maana hata mimi nilipotoka hapa sina hamu tena kusema mimi nirudi gerezani hata siku moja. Hata kama mtu akinitukana, hata kama mtu akinipiga, mimi nitamkimbia, nitamwacha yeye aendelee tu. Kwa sababu kama miaka 40 niliyofungwa nimetoka nilikuwa na umri huu. Je, nikipewa mingine 30 nitatoka vipi? Kwa hivyo naomba serikali swala kama hili bwana uangalie sana. Wanapomfunga mtu kama ni maisha, uangalie maisha iwe na kikomo. Sio mtu anafunga maisha akae mpaka azeeke ule, kwa sababu kuna wengine maisha umekaa jela muda mrefu maisha mpaka wengine miguu hawana. Wanapata kansa miguu, wanapata kansa koromelo, watu wanakufa, watu wanaparalyze mikono, wako wengi sema miguu imparalyze. Sababu anakaa jela mpaka inakuwa ule uwezo wa kutembea anakuwa hana.
Mpaka bidi nini mguu unakatika.
Labda pengine sasa unawaambia nini vijana wa mtaani, vijana ambao ni watukutu? Tunaona kuna makundi ya vijana wa panyarodi, wanaitwa Black America, kuna makundi mengi sana ya kihuni. Unawaambia nini? Na wazazi wao unawaambia nini?
Mimi nachowasihi sana, hasa twende upande wa wazazi. Yote sababisha mpaka nini watu wanajaa gerezani, watoto wadogo wadogo, ukosefu wa malezi duni. Mtu uzaa kutokana na uwezo wako uliokuwa nao. Sasa unazaa watoto 10, 15, wote utawalea vipi? Ndio mtu anaingia mtaani anakuwa panyarodi. Na vile vile naambia wadogo zetu hao waache mambo ya kiuni. Kwanza rais wetu sasa hivi anaongelea msikana vikundi ambaye msikana wafanye kazi. Kwa hivyo nawaomba waungane na rais, tumpe nguvu rais, msikana watu wafanye kazi. Kwanza rais wetu huyu msikana, kama mtu anapenda kufanya kazi msikana, au taka mashine, wengi naona wana mashine ya matofali, afuta matofali, msikana wanalima matikiti, matango, manini, msikana kwa msaada kutoka serikalini. Kwa hivyo mara kwa mara tusibezi kwenye upande wa uhalifu tu, tugeuke. Tugeuke.
Ukipata nafasi ya kukutana na kiongozi wa au serikali ya awamu ya tano, ungependa kukutana na kiongozi upi na ungemwambia nini?
Mimi napenda hasa nikumbane na Majaliwa mwenyewe au na rais mwenyewe, nikutane nao. Nimwambie siku moja aende gerezani akaangalie umati wa watoto wadogo ndani ya gereza, hata wengine kufungwa gerezani haitakiwi. Haitakiwi. Kwa mfano msichana, kuna mtoto mmoja anaitwa Shafii, ni mdogo sana, lakini kaambiwa kabaka. Na aliyobaka mdogo mwenzake. Hakuna mwingine anaitwa Ima, mdogo sana kuliko wote, kabaka na aliyobaka mdogo mwenzake. Yuko mwingine na Solo, alikuwa nani, dereva pikipiki, pikipiki kapolwa, kafungwa jela, ni mdogo sana. Sasa vitu kama hivi kutoka katika jamii, msichana, huo ni uonevu hali ya juu.
Ukisema wadogo sana wanafungwa gereza moja na watu wakubwa,
Hii wanalala pamoja, wanakula pamoja, wanaoga pamoja, ni hatari sana.
hawageuzwi sasa kuwa wake zao.
Sasa ile kama kusema na kulala huko ni vipi? Sababu wao wanasema kama una solo mimi kwa naye mimi kwa solo moja. Solo ya dini namba 20, solo ya Roman Catholic. Yeye ni Muislamu, lakini tumweka mle kama nini? Kama mdogo wetu, akae mle ndani kwa amani, na mpaka leo yupo. Na afya yake ni safi. Tena anakuwa siku hadi siku. Huyu mwizi pikipiki huyu, nani aliibiwa pikipiki huyu.
Unamaanisha yeye aliibiwa alafu
Aliibiwa, alikabwa na wajambazi, akapora pikipiki. Akafungwa mwenye miaka 5 na faini shilingi 500,000. Na mpaka sasa hivi msichana mtu akumlipia 500,000 ile hana, mpaka sasa hivi yuko jela.